فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة.
Ya salam.
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballaga rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa humumina wa humumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan li sayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wan nahar ala nahwi alladhi yurdika 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fi dini wa 'allimna at-ta'wila wa tafasir warzuqna ittiba'a waghfir lana wa liwalidina wa liwalidihim warhamna ma'ahum bi rahmatika arhamar rahimin. Amma ba'du. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Leo inna nahnu tuliishia inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Tulisoma siku mbili aya hiyo, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tunahui waliokwisha kufa na tunawaandikia walioyatanguliza kipindi cha uhai wao, wa atharahum, na pia tunawaandikia walioyabakisha nyuma baada ya kufa kwao, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kipande hicho tulikuwa tujafikia wa kulla shay'in, na tutaondokea hapo. Tulikaa siku mbili tunaisoma aya hiyo kama tumerudishwa, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Mwenyezi Mungu ameanza kwa nuni ya taukidi iliyokuja kufuatana na ismu, yani nuni hiyo ya mutakallim, inna, kwa hakika kabisa sisi tunahui waliokwisha kufa, wanaktubu ma qaddamu, na tunayaandika walioyatanguliza wakati wa uhai wao. Wanaktubu ma qaddamu, na tunayaandika walioyatanguliza wakati wa uhai wao. Wa atharahum, lakini pia tunayaandika yale walioyabakisha.
Yakiendelea kufanyika baada ya kufa kwao. Tulikaa sana hapo. Siku ya pili, siku ya tatu yake tukakutana na msiba mkubwa wa mzee wetu. Mwenyezi Mungu amrehemu. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Maana yake kana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anatuambia rudieni, rudieni hapo ili mpate maarifa, Yani sawa sawa na kwamba mko mazoezini mnakutana na mechi kubwa mbele kwetu sisi wenyewe na kile kilichotokea. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhibiti. Ahsaynahu, yani kila kitu tumekishakidhibiti. Fi imamin mubin, katika kitabu cha wazi, yani katika buku kubwa lenye ubainifu, lenye kubainisha kila kitu. Darsa yetu leo itakuwepo hapa kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakibaini, anakidhibiti katika buku kubwa mubin, lenye ubainifu, lenye kubainisha kila kitu. Ndio aya yetu ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupotezei chochote katika tunachokifanya, si kikubwa sio kidogo, vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatudhibiti, anavidhibiti kwa ajili yetu sisi, yani anavihifadhi vile tunavyovifanya wakati wa uhai wetu. Mwenyezi Mungu anavidhibiti, anatuwekea sisi, lakini na mazao yanayotokana na hivi tunavyovifanya katika wakati wetu tukiwa hai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anafanyaje? Anavidhibiti. Na vile ambavyo kwamba tumevisababisha sisi wakati wa uhai wetu, lakini sasa hatupo, vinaendelea, pia Mwenyezi Mungu ataendelea kutuandikia, kisha anavidhibiti kwa ajili yetu. Siku moja niliwahi kukuta ubishani, watu wawili wakibishana. Mwenziwe mmoja alikuwa hakuswali au hakufunga kama hivi, kisha akataka alipe, afunge. Tumeelewana? Yule mwenziwe akamwambia, Mungu analipwa? Mungu analipwa? Kwani Mungu? Ukawa na bahati mbaya ya mjadala ule, huyo anayekataa yule mwenziwe asilipe, kidogo alikuwa na maarifa ya juu kuliko huyu aloamua kulipa. Sasa akawa tayari keshamsitisha yule, huenda asifanye asilipe, kwa sababu huyu alikuwa na maarifa kidogo ya juu kulinganisha wao. Mzozo mkubwa. Mimi nikamwambia hapana, lipa, lipa, kwa sababu hichi unachokilipa humlipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humlipi, alipiki, unajilipa wewe mwenyewe. Jamani, mmeelewa na haya yote tunaoyafanya tunajifanyia sisi. Usikae hata siku moja ukadhani unamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hahitaji ibada yako, hahitaji swala yako, swaumu zetu hazihitaji, hija zetu Hazihitaji swadaka zetu, chochote tunachokifanya tunajifanyia sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba ili tumwabudu kwa ajili yetu sisi wenyewe, si kwamba tukimwabudu tunamuongeza au pale tukiacha kumwabudu tunampunguza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwe. Sawa sawa. Au pale tukimuasi tunamkatakata. Yote tunayoyafanya sawa. Al-ashru alhasana biashri amthaliha, mtu akifanya jema moja anapata malipo 10, yeye sio Mungu. Alhasana biashri amthaliha, mtu akifanya jema hili kajifanyia yeye, kwa sababu matokeo ya hilo jema analolifanya yanamrudia yeye, hayamrudii Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya baya unajifanyia. Ndio pale akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya jema falinafsihi, kwa ajili yake mwenyewe. Wa man asaa, na mwenye kufanya bovu baya, fa alaiha, anajifanyia yeye. Angalia Mwenyezi Mungu hapa, na hii ndio fasaha ya lugha ya Kiarabu. Man amila salihan fali wa man asaa fa'ala. Umeelewa? Manake fali nafsi anakimiliki yeye mwenyewe, alaiha kajiwekea mwenyewe juu, kimumkandamize, kumuumiza. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuyajua haya, na ukiyajua haya namna yake itakavyokuwa, hutokubali upitwe na jema la aina yoyote, na pia hutokubali kumwasi Mwenyezi Mungu kwa ovu la aina, kwa sababu unajua unayemharibia ni nani. Kwa hiyo haina hata haja ya kujificha. Unajificha ficha watu wasikuone, unajificha wakati unajifichua. Mtu akitaka kufanya maasi anatafuta kwenda kujificha. Unajifichia nini na hilo wajifanyia mwenyewe? Na huyo mtu unayemficha hahusiki na hicho unachokifanya, kisha unajificha Mungu asikuone. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mwenyezi Mungu anasema mimi niko karibu na wewe kuliko shingo yako. Shingo iko mbali kutokana na Mwenyezi Mungu hapo alipo. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu yake mwanadamu kuliko mshipa mkubwa wa shingo. Alwaridi ni ule mshipa mkubwa ambao ukimkamata mtu huyo anakufa pale pale, kuonekana namna ulivyokuwa karibu na binadamu. Mwenyezi Mungu anasema yuko karibu na ile waridi, sio walidi min hablil warid. Ukisoma Kiarabu na faida, ukisema walid maana yake mtoto au baba, walid. Warid ni mshipa mkubwa wa shingo au kitu kinachopitisha, Falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Msalim Mtume Muhammad. Naona Mwenyezi Mungu fasaha yake anasema falaula idha balagatil hulqum, inakuwaje siku ile mtu roho yake inapofika katika koo lake. Hulqum ni hapa katika qarqar, roho ina wakati kutoka mwanadamu inavuka kuanzia vidoleni taratibu, inapanda inafika kwenye magoti, inafika kwenye nyonga, Inapita tumboni, inafika kifuani, inakuziba pumzi, ikifika katika hulqum ndo pagumu pale, alafu inatokea hivi. Na ndio maana kila anaokufa anakufa anatizama hivi, kwa sababu anaiona, anaondoka nayo roho yake. Ndio usikie kumfunika. Hafi mtu macho chini. Kuna utoaji tofauti wa roho. Kuna watu wanatolewa roho zao huku wanaona raha. Kuna mtu anatoa roho yake anaumizwa. Wanaziati gharqa wanashitati, watoaji roho hapo. Kuna wanaotoa roho za makafiri, malaika kwa nguvu. Mtu anakufa mpaka mtaa wa sita, mnasikia huko ndani kuna mtu afanya vitu vyote anaviharibu pale. Kitanda anavunja, weka mko pembeni, akikupiga teke moja unakufa. Anajiharibishia, anatamka maneno ya ovyo ovyo, na akikukamata mnaweza mkafa wote. Roho inatoka, anapigania roho yake, wanajipendekeza kumpiga sindano mpaka inapasua katika mishipa, inatokea juu. Lakini kuna mwingine wewe huwezi kujua, unasikia tu bwana kafa, anapumua pumzi moja tu mwisho, kaondoka. Mpaka daktari, huyu vipi daktari? Daktari hapa hamna mtu cha kufa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, katika hao kuonyesha wema wa mtu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anauliza, samahani, falaula idha balaghatil hulqum, hali inakuwaje wakati roho imefikia hulqum? Ndio huo mshipa mkubwa huo, mtu anatapatapa, madaktari wako pale, wazee kama vijana, kama watu wa karibu wake wa waume, unamuona kabisa huyu anaondoka. Kitu kikubwa utakachoweza kufanya ni kupiga simu tu, kumwita mtu, "Eh bwana, uko wapi?" Huku mgonjwa hali mbaya sana. Na siku hizi simu zina mambo kama ilivyokutania juzi, napigiwa simu, fanya haraka, fanya haraka. Mimi nasema hata nikifanya haraka na helikopta, kama siku yake ya kuondoka leo ataondoka. Na kweli sijafika popote, niko hapa hapa Kichangani, mwingine ananipigia simu, bwana, huku walillahi ma a'ta walillahi ma qabada, ni cha Mwenyezi Mungu alichokitoa na ni cha Mwenyezi Mungu alichokichukua. Yale maneno ya Kiislamu bwana, wale wamesema tu bwana anatoa, bwana ananene. Ile neno kasema Mtume, walillahi ma a'ta walillahi ma qabada, ni cha Mwenyezi Mungu alichokitoa na cha Mwenyezi Mungu alichokitukua. Swalini Mtume Muhammad. Mungu hapa anatamba, anasema falaula idha balaghat hulqum, mwaonaje kipindi kile mtu roho yake imefika katika hulqum. Wa nahnu aqrabu ilaihi, na hali ya kuwa sisi tupo karibu zaidi yake, minkum, kuliko nyie mlomzunguka. Umeona ukaribu wa Mungu na sisi huko. Nyinyi mmekizunguka kitanda, mnajiona mpo karibu, mwingine yuko kichwani, mwingine yuko kiunoni, mwingine yuko huku, kila mmoja akamshika kwake. Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, sisi tupo karibu zaidi na yeye kuliko nyinyi. Walakin la tubsirun, lakini hamuoni. Hamuoni. Sasa maudhui yetu, unachokifanya unajifanyia wewe. Usijaribu wala usiache vitu vikakupita katika vitu vya kheri, kwa sababu ni vyako wewe mwenyewe. Kikiwa chema ni chako, Mwenyezi Mungu akujalie katika hayo, na kikiwa kibaya ni chako, Mwenyezi Mungu atukinge na haya. Wa nahnu aqrabu ilayhi. Sawa sawa. Katika hadithi al-Qudsi ndefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haya yote mnayofanya mnajifanyia nyewe wenyewe. Innama ana uhsiha lakum, ndio wa kulla shay'in ahsahu. Innama ana uhsiha lakum, mimi Hifadhi tu na kuyadhibiti kwa ajili yenu na kuwekeni. Sawa? Mtu akija huku, faman wajada khairan falyahmadillaha, hadithi inasema mtu akija huku akikutana na kheri aliyoitanguliza asijisifu, falyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amemwafikisha kufanya mambo na Mungu akayakubali kwa ni mambo ya kheri. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayekuta kinyume na wema huku, fala yalumanna illa nafsahu, kaleta kwa nuni ya taukidi, fala yalumanna, asimlaumu tena kamwe, asimlaumu yoyote, asimlaumu yoyote illa nafsa, ajilaumu yeye mwenyewe kwa sababu ndio alizembea. Sijui mnanielewa vizuri? Naeleweka? Ujumbe gani tunaupata? Tuchangamkie kheri. Wasari'u ila maghfirati, kimbilieni katika mambo hayo. Katika binadamu kuna miendo mingapi? Mitatu. Mwanadamu wanakwenda mwendo unaitwa mashiu, Alafu kuna mwendo unaitwa sa'yu, sawa. Alafu kuna mwendo unaitwa firar, unaitwa firar, kama ile ya Kijerumani. Kijerumani kuna gari inakwenda mbio sana inaitwa nini? Ferrari, wamechukua pale. Kwa hiyo kuna almashyu, ni mwendo wa kawaida, huu mwendo unaokwenda kwa pozi, huu mwendo aliokuumbia Mwenyezi Mungu wa kuendea, ule unaitwa nini? Almashyu. Alafu kuna sa'yu, ni haraka, ule mwendo wa kuharakisha, sawa. Alafu kuna firar, kukimbia, sawa sawa. Miendo hii huwezi ukaienda hivi hivi, utakwenda mashyu, mwendo wako wa kawaida pale unapohitajika kutembea mwendo huo, na utakazana kwa kuharakisha pale unapohitajika kukazana, na utakimbia pale inapotakana kufanyaje? Kukimbia. Maana unakwenda kidogo kidogo, kama una haraka ya kitu, kwanza unaenda mwendo kidogo kidogo, kisha unaongeza, mwisho nitachelewa, unavua viatu, unakwenda mbio. Miendo mingapi? Matatu au na wanne, maanake baada hapo ni kuruka tena. Au kuna mtu anaenda kwa kuruka, labda mwanga wenyeji msalimu. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anapokuambia pahala pa kuitumia miendo hiyo, sawa. Wa huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Sika hiyo hapo anakuonyesha Mwenyezi Mungu utembee, anakuambia Mungu ndio alioifanya hii ardhi kwenu iwe dhalili, dhalulan, dhalili sana, izani wafaul zaidi. Yani ardhi Mungu ametutengenezea ni dhalili kweli kweli, inaweza kukubali chochote tunachotakiwa sisi tuifanye. Ardhi ukitaka kuilima inalimika, ukitaka kuijenga inajengeka, ukitaka kuilalia inalalika, ukitaka kuipiga piga hivi inapigika, ukitaka kurukaruka unarukaruka, ukitaka kutii unatii, ukitaka kuasi. Ardhi ni dhalili kweli, kila unachokitaka. Ndio maana utaona mtu kajenga kijumba chake kidogo, mwingine kubwa, mwingine ndefu, mwingine anaamua kulala humo humo. Kuna watu wanaishi majumba yao wametengeza chini ya huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, Mungu amekufanyia ardhi ni dhalili sana kwa ajili ya maisha yetu. Akasema famshu fi manakibiha, tembeeni taratibu katika viwanja vya ardhi, wakulu min rizqihi, na kuleni riziki yake. Unajua maana yake? Yaani anakuambia wewe katika masala ya kutafuta riziki hapa ardhini usiwe na pupa, Usiwe na mwendo wa haraka. Famshu fi mana. Unaona mashi, ule mwendo wa kwanza unaitwa nini? Almashi. Kwa hiyo kutafuta riziki zako Rashidi, nisikilize vizuri, usiwe na haraka. Famshu fi manakibiha, manakibiha, maeneo ya ardhi. Hii kuwa bize Rashidi hivi kwa sababu ya unakosea maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna haraka kutafuta riziki, Mungu anasema famshu, yani nenda kwa pozi, kama hivi anapotembea Walid al-Hady. Mimi sina haraka na nini uanguke kisa unaenda kuuza muogo, na nenda sokoni. Famshu baba, famshu, nenda taratibu huko sokoni unapokwenda kuuza machungwa. Famshu, almashu, almashu huwaina. Ndio maana watu wa kweli Mungu anawasifu wa ibadu rahmani alladhina yamshuna, shufa, wa ibadu arrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mungu atujalie katika haya.
Swalieni Mtume Muhammad.
Anasema waja wa Mwenyezi Mungu, ibadur rahman, ibadu waja wa Mwenyezi Mungu hawa, yamshuna, wanatembea, ala al-ardi, hapa ardhini, haunan, kwa upole na utaratibu, hawana pupa na ardhi na vinavyopatikana ardhini. Eti anatukwenda mbio mpaka anaanguka na bodaboda, kisa anakimbilia samaki Msasani. Huyu sio ibadur rahman. Anakwenda mbio anakimbilia futari kaalikwa. Huyu sio ibadur rahmani. Nenda taratibu, utakikuta tu chako, maadamu ni riziki yako. Imshi ala al-ardh, alaika bil mashi, nenda taratibu. Umesikia Abdallah? Nakutaja kwa sababu nakupenda. Maana ukitoka kule Mbagala kuja hapa gereji hapa una overtake, unavunja sheria barabarani kwa sababu ya kukimbilia mteja. Sawa sawa. Na nikikusimamisha njiani unaniambia unanizungushia, au ukija yani nitakupigia na mwai mtu, kama sio wako hata uendeje umkuti, na akiwa wako we ukienda kwa mashi utamkuta. Mungu akujalie katika hapo. Si mnaelewa? Mimi sio maneno yangu haya, maneno ya nani? Allahu jalla jalalu khaliquna, maneno ya Mwenyezi Mungu aliyotuumba sisi tumebadilisha. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna, anasema na wanaposemeshwa na maneno ya wajinga wao husema amani, amani. Hawapaniki, hawagombani na watu, hata wakitukanwa. Kalu, Mungu anahadithia, hupati nafasi ya kumkera. Jipange kwamba leo mimi nakwenda, yule atakoma, naenda kumpa matambara yake. Ndio tunaambiana bwana, naenda kumninginizia matambara yule. Wewe sema ukimaliza kama nisamee bwana. Ibadur Rahman, mwendo wao almashu ala al-ard wa idha khatabahum aljahiluna. Mnaweza kujipambana hivyo? Tuseme inshallah, lakini sio inshallah tu, sharti ujipinde, ujitahidi, ujiweke hapo sawa sawa. Juzi tumemzika mzee wetu, kuna radio fulani imenipigia simu Kumbe Walidi wewe ulikuwa na baba. Nikamwambia nilikuwa na baba mwema, sio baba wa kubabaisha, baba kweli, baba wa kujifaharisha. Niliwajibu hivyo. Mbona hatujamuona hata siku moja kwenye TV kama tunavyokuona wewe? Nikamwambia mimi mjinga. Mimi ndio natokea tokea katika ma TV. Yule hakusikika, hakuonekana kwenye TV wala hakusikika kwenye radio wala hajawahi kutokea kwenye gazeti. Sasa kapata wapi umaarufu? Ambia kana abdun min ibadi rahman, alikuwa ni mja miongoni mwa waja wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msalie Mtume Muhammad.
Ni mtu aliyokuwa amejua kaja duniani kufanya nini, Mungu kamtuma nini, kaja kumtumikia Mola wake. Ilipofika siku yake ya kuondoka imekwisha, kafanya kazi vizuri, tumemsindikiza vizuri. Wengi mimi najua wamekuja kumzika mzee Ladi hata wamjua, lakini wengi wanamjua sharafu ya kufanya kazi na Mungu. Usibabaike wewe na hii dunia hii. Nisikiliza sasa hivi. Ufalme ni ule ulioonyeshwa juzi na Mwenyezi Mungu hapa, ndio ufalme. Hakutokea kwenye TV, hakusikika redioni, wala mawaidha kwa tabu tabu. Yaani ukimpa mawaidha kwa yeye anafanya kazi yake, ibadur rahman. Mungu anataka nini anafanya, Mungu hataki nini anafanya. Tangu mwaka aliokuja duniani 1934 mpaka 2022 kaondoka abdu min ibadir rahman, lam yatakhayarish, hakubadilika. Mungu atujalie katika hapo, kwa sababu alijua wa kulla shay'in ahsaynahu. Haya, tunaendelea. Tumesema mwendo wa kwanza wa binadamu unaitwa nini? Almashyu, kutembea kwa kawaida. Mwendo wa pili as-sa'yu, saa ya saa, sa'yan. Sheisa, njoo huku mbele, njoo huku, njoo. Mimi nimekuona bwana, nimekuona, nimekuona Sheisa. Wewe sio hiyo, mimi huyu ndo mwalimu wangu na ndo alonipokea na nikaenda kwenda kusoma Lamu. Nafasi yake kubwa sana kwangu, huwezi kukaa. Njoo ukae hapo uegemee hapo. Na ndio mwalimu wao aliowaleta kina Mursalina na Jafari. Karibu karibu kaka Sheisa, katoka Kondoa kuja kumzika mzee. Na kwenda Lamu mwaka 1984, ndiye aliyenipokea, ndiyo alionielekeza, ndiyo alionikaribisha, ndiyo alionifundisha. Mungu amjaze kila la kheri. Leo mimi nimekalia kiti hichi, kweli nitamwacha kule? Kaa hapo bwana. Mwendo wa pili sa'yun, mwendo wa haraka. Nimesema miendo hii inatumika pahala panapotakikana. Sehemu Mungu anatuelekeza tuende haraka wapi? Sar'ana sa'i, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Allah anasema kazaneni ukazania msamaha wa Mungu. Kazaneni ukazania, si unataka kukazana, kazania msamaha. Huko kwingine wala hakuna haja ya kukazana. Kazana ili upate msamaha wa Mungu. Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, bwana wasifuturu huko nje. Hiyo mfano. Na leo kuna mawingu yanasema adhana. Wa nje unaspika anatoka nje. Bado adhana uko nje. Tuna test. Maanake watu wengine hawasikii darasa lakini adhana wangeisikia nje huko. Tumeelewana? Bado tuna test. Sasa kwa sababu tuko msikitini naweza kusema halo halo halo, tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mmenielewa? Ukisikia adhana Mungu anakuambia hapa kazana, wasari'u ila maghfira, ukazanie kutaka msamaha wa Mungu. Huko unapokazana katika mambo yako mengine ya likundi huko siko, wasari'u ila maghfira. Kama una haja ya kukazana, kazania msamaha. Kwenye riziki usikazane, ishi, tembea mwendo wa kawaida, lakini ongeza kasi kuukimbilia msamaha. Miendo mingapi hiyo? Miwili. Sawa.
Sasa una haja ya kukimbia, Unataka kukimbia, kukimbilia kitu, usikimbilie mkate, usikimbilie. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Mwenyezi Mungu. Inni lakum nadhirun. Fafirru ila Allah, mkimbilieni Mungu, Mwenyezi Mungu. Kama una haja ya kukimbia, basi kukimbilia kitu, mkimbilie Mungu. Nimeyaleta haya kuonyesha kwamba kila tunachokifanya tunajifanyia sisi wenyewe. Kama kuswali ni kwa ajili yetu, kama kufunga kwa ajili yetu, kama kutoa sadaka kwa ajili yetu, kufanya sunna kwa ajili yetu, chochote. Man amila salihan fa nafsihi wa man asaa fa alayhi. Sawa sawa. Kwa hiyo wapi twende taratibu, mambo ya riziki yasitubabaishe, yasitutue nadhari. Watu wa pwani wanasema hivi, yasitutishe tishe sana. Twende ni kawaida. Riziki ipo. Riziki yako umeikimbilia, ukaikimbilia, ipo. Maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta ulimwenguni, riziki yako ipo tu. Siku utakayokula umeandikiwa, ukikosa umeandikiwa. Sawa? Na vitu vinatokea wewe. Kwa hiyo nataka kuniambia tangu umekuja hapa duniani, hebu niambie wewe umefanyaje fanyaje lau si hivyo usingeishi. Umefanyaje? Unaweza kujua? Si unajikuta tu umeamka, unaenda kazini, umekula. Siku zingine unaenda kazini na hela unazo mfukoni, lakini kutwa hujala. Haijatokea? Na wala sio Ramadhani, haijatokea. Unakuja kushtuka usiku, bwana unajua mimi sijakula leo. Saa 8 za usiku hiyo. Ndo mwenyewe hakuna alokukataza. Siku ile umeandikiwa kutokula. Na kuna siku unakula kama kiboko. Kila unachokiona, ugali unakula, ukija ubuyu unakula. Kuna watu namna hiyo wanakwakia miogo ya aina yote siku anakula, atakula miogo ya kuchemsha, miogo ya kukaanga, ile miogo ya kubanika ile. Yaani akiona hebu katie kwanza. Vitu hivi anakuwa hivi vitu anavitafutia jina. Hivi vitu vya hamu. Muongo, unataka kula tu. Vitu vya hamu. Na kuna siku unapanga sana ile kitu fulani na kinakushinda. Haijatokea? Inatokea. Leo Allahu Akbar. Leo nimepokea zawadi ya marehemu mzee. Leo kuna mtu kaniletea kabla ya dhuhuri. Box limeandikwa kabisa, na ukija ofisini kwangu kule chini utalikuta. Umeliona? Ustaz Alhad Umar na simu yake. Na akampigia simu, ustadhi, na zawadi zako. Akaambia inshallah na jambo lakini nitakupigia simu uniletee wapi. Yule mtu naye alikuwa anamheshimu sana mzee, hakumpigia simu kumwambia bwana mbona uniambii. Ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ilipofika siku ya nne mzee anampigia simu yule mtu. Alipoona anapigiwa simu akajua kwamba leo naambiwa ndio niende na ule mzigo au wapi. Akamwambia mimi nakutaka wewe na fulani leo mje kufuturu kwangu. Kesho mje kufuturu kwangu. Jumanne iliyopita. Jumatano mje kufuturu. Yule bwana katoka kenda mpaka Vikindu kutoka Msasani ambapo ndio kuna mzigo ambaye kaletewa aupeleke kwa Ustaz Alhadi, Mungu amrehemu. Kauacha Msasani kenda kufuturu Vikindu, ule mzigo kauacha kule, si ndio alikuwa aende nao? Bwana, naongea na watu au mnielewe vizuri? Sijui umeelewa. Kwa hiyo kashika ile kwamba kesho njoo tufuturu mie na wewe. Kasahau kwamba kuna mzigo, na mzee naye kasahau kwamba huyu ana kinachomkumbusha mzee kwamba nataka nifuturu na wewe, na yule kakumbuka kaalikwa maharage na mzee. Wamekwenda kule, mzigo kauacha Msasani, wameswali alasiri, wameongea, wamefuturu, wakaongea mpaka saa 3, wakamwambia bwana wewe unakaa mbali Msasani, nenda. Nenda.
Anaondoka, unajua ustadhi nimesahau, ilikuwa nije nao ule mzigo. Akaambia basi inshallah nitakupigia. Kamwambia nita Jumaa ngapi? Jumatano. Katikati kuna nini? Alhamis. Inayofuata alfajiri ya Ijumaa mzee amefariki. Zigo lile nimeletewa mie leo. Nimelifungua lina maharage, mchele, sukari baba, tende, tambi. Lakini zote kumbe mzee kandua asile zile. Wewe unaharakisha, njoo ofisini kesho uone miujiza hiyo nayo. Yule bwana kalibeba lile zigo leo huko analia. Eh bwana, ile zigo nimekuletea wewe kwa sababu niliambiwa nimpelekee mzee Alhadi. Nikaambia wewe usiliache hapa. Kamuulize sasa yule, umeelewa? Kwamba yule bwana akishakufa. Kaambia nishamuuliza kisa nimpelekee Walidi, kumbe langu mimi baba. Na aliko hapo si nitakula au sitaki. Eh bwana, nikumbushe nikifika nichemshe ile miharage. Ndio riski ilivyo. Wewe unagombana na watu, kuna watu wanaroga watu kwa sababu ya riski. Nirudie. Kuna watu maofisini wanawaroga watu kwa sababu ya riski. Riski unamroga mtu, riski ya mtu haiendi kwa mtu mwingine ya. Kuna watu wanafitini watu mpaka wanakufa kwa sababu ya, yani anakaa kabisa, huyu nisipomuua huyu hapa mimi sifanyi kazi, na anauliwa yule mwenzio. Masokoni masokoni humo, maofisini ofisini. Si imeeleweka vizuri? Kila mtu anaofanya kazi ofisini ana babu yake huyo. Akifika ofisini akamwambia bwana hapa kaa vizuri. Oho. Na kweli watu wanafanya kazi ofisini, maofisini, siku nyingine mtu anafungua tu ofisi yake anakutana na ndege kafa, ila hali kaondoka, kafunga mlango na vioo vyote, hapiti hata sisimizi, lakini asubuhi akija anakutana na njiwa. Kakajua kapitia wapi? Mapambano ya riziki. Sio naelewa. Anayecheza mpira anaroga na kurogwa, anaotaka siasa anaroga na kurogwa. Basi shekhe, nikwambie ni ukweli, mpaka hapa Mursalina tunarogana mimi na Mursalina. Nini sasa tunarogana hapa sasa? Hapo kuna nini kwa nini? Jafari anaingia huku, Mursalina anaingia huku, mimi naingia kwa sababu ya chumba hichi hichi tu. Hatari. Chumba hichi hakina kitanda, hakina kiti, hakina hata stuli. Na kukaa hapa dakika 5 tu, Allahu Akbar, sema, lakini akiondoka Walidi pale nisipomuondoa na mimi nakimbilia huko. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msicheke, ni darasa kubwa sana hili. Usimroge mtu kwa sababu ya riziki, usimfitini mtu kwa sababu ya riziki, usimfanyie chochote mtu kwa sababu ya riziki yake, yake, yako, yako. Makana li nafsin an tamuta hatta tastawfia rizqaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana li nafsin an tamuta hatta tastawfia rizqaha, hamna nafsi yoyote itakayokufa isipokuwa imalize riziki aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na riziki ya mtu inaandikwa wakati uko tumboni, akiwa na tumbo la mamake, akiwa na umri wa miezi 4. Mimba ikiingia, ikishafikia umri wa miezi 4 kamili, ndio mtu anakuja kuandikiwa muda atakaoishi ulimwenguni baada ya kuzaliwa, ataishi miaka mingapi? Sawa, riziki yake sawa. Na je, atakuwa ni mwema au mbaya ndani ya miezi 4. Anapuliziwa roho, kisha anakabidhiwa, hichi ndio kitabu chako cha riziki zako. Mmenielewa vizuri sana? Kwa hiyo kuhusiana na riziki tusiwe na haraka, famshu. Lakini tukitaka kwenda mbio, tukimbilie na tukazane kwa ajili ya kutaka radhi na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka tuwe bize kuhusiana na yeye. Toa muda wako sana kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu atakulipa hapa hapa ulimwenguni. Watu wataona, na wewe siku ya kuondoka utaona kwamba mimi nimemaliza kazi yangu. Jitahidi sana katika hilo baba, Ndugu yangu unaonisikiliza na wewe unaoniona katika vyombo hivi, jitahidi sana kukimbilia nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba asubuhi mpaka jioni Ifika jioni, kabla ya kupiga hesabu umeuza nazi ngapi, umepata bei gani, kwanza ulizia na andika umepata thawabu ngapi, kwa sababu Mungu amekupa shadow kwamba man amila salihan falinafsi wa man asaa, na akakwambia kabisa alhasana biashri amthali, jema moja unapata thawabu 10. Kwa hiyo ukifika hesabu, piga hesabu umepata thawabu ngapi kabla ya kulala. Leo nimepata thawabu ngapi? Jema moja ni thawabu 10, leo nimepata ngapi? Jiulize hivyo. Ukiwa umepata 50, kesho pata 60, kesho kutwa pata 100. Usirudie nafasi ile ile, usipunguze, wewe pandisha tu. Sawa sawa, tuwe bize katika na jambo kama hilo. Haya, tunataka kukimbia, tumkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin, hakuna kitakachokupika, hakuna kitakachokupika. Kila kitu Mwenyezi Mungu anasema ahsaynahu, tumekidhibiti na tumekihifadhi, fi imamin mubin, katika buku kubwa lenye uwazi, halina longo longo. Buku hilo halina figisu figisu, akizidi humo hakitoingia humo kitu ambacho hakikuwepo. Umeelewa? Yaani hakuna ile kuongeza sifuri. Kuna watu wanakabidhiwa vitabu vya hesabu vinaongezwa sifuri hivyo, Kitabu cha Mwenyezi Mungu hakiingii humo isipokuwa hicho kilichokuwepo, kilichofanya. Na hatari ya kitabu hicho hakifuti eti kwa sababu hichi ni kidogo, hakichani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia siku ya Kiyama kila mtu ataambiwa ikra kitabaka, ikra, hakusomei mtu mwingine. Ikra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe. Kafaa binafsika lyauma alaika hasibu, amba inatosha wewe mwenyewe leo kuwa ndio muhasibu. Kafaa binafsika lyauma hasiba, wewe mwenyewe ndio muhasibu wa nafsi yako. Jihesabie, jihesabie mwenyewe kabla huko kwanza. Mtu atasoma kitabu chake mwanzo mwisho, kwa sababu alikuwa na maisha ya kudharau vidogo akaviacha, au akakifanya kwa sababu ya udogo wake. Ana hili si dogo, kwani nikimkonyeza mtu nini? Sina mkonyeza tu hivi, Au nikimng'onga mtu hiyo, kumng'onga nayo imo, si ndogo tu hii, tunang'ong'ana. Au ile risasi kidole hiyo imo, hiyo pia hiyo imo. Kuna ile kumuita mtu. Kuna watu wanapiana saini, kuna watu wanawatongoza wanawake kwa saini. Anaambia mimi nitakuja hapo kwa saini tu, sitopiga honi wala nini. Umeelewa? Nitapiga mawe juu ya bati. Mtoto wa watu yuko ndani anasubiri saini, anakula saa nyingine, au yuko na mama yake anaosha vyombo, nyewe mnasikia bati pa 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 pa. Kumbe mwenzewe kishamwambia ndo anamtoa hivi. Hamsikia akamuita, we Mwajuma we. Yule anakaa anasikilizia hilo tu. Bati pa. Anaona anatoka. Tumeelewa vizuri? Usidharau kitu. Eti hichi kidogo maadamu ni dhambi kiache. Usidharau kitu eti kidogo maadamu ni cha kheri kifanye. Mnanielewa vizuri? Basi atapewa mtu kitabu chake, iqra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe hichi. Kafaa binafsika alyauma alaika, leo inatosha wewe mwenyewe kuwa muhasibu wa maisha yako yote. Mtu akishasoma, kwa sababu alikuwa na maisha ya kudharau dharau vidogo, atasema mali hadha alkitab, kitabu cha ajabu hichi, la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, ndio wa kula shay'in ahsaynahu. Anasema kitabu hiki cha ajabu, hakijaacha dogo wala kubwa, vimeandikwa vyote. Mimi nilikuwa najua nitakuta yameandikwa makubwa matupu humo, kumbe hata haya madogo madogo hapana. Ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, Mungu anayajua yote katika buku, sawa, hapotei wala asahau. Mwenyezi Mungu hapotei, Mungu asahau chochote. Wewe ukiweka humo umejikiweka. Wa kulla shay'in Ja'aluhu wa kulla shay'in fa'aluhu fi zubur, kila kitu alichokifanya kipo katika maandiko. Allah. Sehemu nyingine Mungu anasema wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila kidogo na kikubwa kimeandikwa. Sawa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman anzia hapo sasa, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mwenye kufanya jambo la kheri wizani wa sisimizi ataona, na mwenye kufanya wizani wa sisimizi jambo la shari pia ata. Kwa hiyo tufanye kujifanyia sisi wenyewe. Ukielewa vizuri darasa yetu ya leo hii, maneno yote haya tumeyatoa katika neno wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin wa ma alaina illa albalagh mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma lilqutri untha wa dhakar rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shunun wa akirna birridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih al-qura hadi sirri wa akhfa mustajib da'awati rabbi fahimna uluma li rasulillah wa hab lana al-mushkilati.
Inshallah mabwana, tunaendelea na darasa kesho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yako, rafiki yako kesho usikose kuja naye, sahiba yako kesho usikose kuja naye, na usije peke yako, njoo na mwenzio. Darasa iendelee kama ilivyokuwa
Nani kachukua miwani?
awali kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usipoteze, usivunje. Mauta.